Very good evening to you guys wherever you are. This is Shims Media na tuko hapa na mwenzetu Felix Omondi, the prank master mwenyewe. Felix, good evening.
Hey, kizungu mingi ya nini bwana? Tuko Kisumu bwana. Oh, ndio maana kizungu. By the way, tuko Kisumu International Airport.
Unajua this is Europe, eh?
The English has to be very very strong.
Very fluent and very hard, very difficult.
Very hey, I wonder.
Karibu Kisumu. Tuko live from Kisumu International Airport, international arrivals as you can see. So tuko hapa na Felix Omondi mwenyewe, tunataka kumuinterview tusikie anasemaje kuhusu mazishi ya ndugu yetu Fred Omondi. Karibu kwenye Shims Media, Felix Omondi, na niko na maswali machache nataka nikuulize ili tuweze kujua kunaendaje hapa.
Okay. Okay.
So kulingana na vile umekuja airport, ni nini haswa imekuleta airport siku ya leo?
Yes. You converted to Kiswahili. What has brought us all here is Fred Omondi.
Yes.
We are here because of Fred. So according to the program, we were not traveling by road. Actually, ilikuwa the idea ilikuwa Fred aletwe hapa. Watu wengi hawajui. Fred was to be brought to Kisumu International Airport.
Yes.
Then ilikuwa pandishwa chopa bro. Chopa mpaka for real.
Chopa chopa, Fred mwenyewe chopa.
Hii ni exclusive nawaambia. Hakuna mtu anajua.
Yeah.
Ilikuwa tumpandishe ndege, chopa actually, helicopter mpaka Sega.
Yes, chopa, yes, peke yake. Ehe. Yes.
That was the main idea kwa sababu tuko na field ingine kubwa sana mahali tunaenda kufanya event ya kesho. It's a very big field.
Yes. Yeah.
So watu walikuwa wanasema hapana, tumpandishe helicopter, hapana, tufanye ni. So it was a point of discussion.
Yes.
So right now we are here to receive the body from Jomo Kenyatta International Airport to Kisumu International Airport.
Yes. Yes.
And once we receive, sasa tunaenda by road from Kisumu International Airport to Ugenya, Siaya, Sega.
Yeah. Sega, yeah, Sega.
Yes, so that is why we are here. Ndio maana tuko hapa manake.
Kulingana na vile naona wakati muda umesonga sasa hivi ni saa 1 na kulingana na program walikuwa wamesema mwili utakuwa ufike kitu saa 12 majira ya jioni, na sasa hivi tunaona ni saa 1 inaelekea saa 1:30 majira ya Afrika Mashariki.
Okay.
Vipi, kunaendaje? Ndege imechelewa ama namna gani?
Unajua ndege uchelewa hizi vitu. Umejua kama umezoea mambo za flight na nini, these things happen. Saa zingine kuna reason, maybe kuna reason why flight imechelewa.
Yeah.
Because I don't think ilikuwa ifike wakati kama huu. This was not the time.
Yeah.
So there always has to be something. Nani huyu ananipigia bwana? Who is this now? In between my, wacha nikate. Kwa heshima ya interview.
Asante sana.
Ama nishike tu, wacha nishike. Hello.
So guys, tuko hapa Kisumu International Airport, tunangoja mwili wa ndugu yetu Fred Omondi uweze kufika ili tuweze kuanza safari from Kisumu International Airport tukielekea nyumbani pale Ugenya, Siaya.
Yes. Niambie bro. Eh? Hata sijui bro, kila mtu atakuwa live. Media ni mingi, hatujatangaza.
Na vile mnavyojua watu wangu, Fred Omondi ni mtu wa watu, ni mchekeshaji, ni comedian.
Bado niko airport.
All content creators wako hapa, wachekeshaji wote wako hapa, washafika, wamewasili.
Actually nafanya interview. Wacha nimalize interview tuongee.
Wanangoja mwili wake Fred Omondi kutoka Nairobi International Airport uweze kufika hapa Kisumu. So Felix, kulingana na matarajio yako ama unajua Fred ni mtu alikuwa mtu wa watu sana, ni mchekeshaji na ako na fan base mingi sana.
Yes. Yes. Yes.
Watu wako hapa wanakuja kumngoja. Kulingana na maoni yako, unatarajia nini kulingana na hili jambo la mazishi yake?
Unajua event si yangu. Event ni ya Freddy. Yeye ndiye amededi.
Yeah.
So unless atuambie ni nini anategemea, anatarajia kwa sababu event ni yake. So for me, siwezi sema natarajia ABCD. Me, I just want the event to be successful. That is why I've been here. Nimekuwa Kisumu for like one full week. Nilikuja hapa hii wiki mzima nimekaa huku. So unaona hata nimekuwa mweusi.
Umeanza kuwa mweusi unashangaa, eh?
Sikwangi hivi, nakwanga brown.
Jua ya Kisumu imekupiga.
Juu imenipiga kwa sababu nimekuwa huku Kisumu. Naenda Sega, narudi, naenda Ugenya, narudi Kisumu. Nimezoea sana kulala Kisumu. So that is why sikuwa nalala Sega. Huko kuna umbu, unaenda napatana na Eric ameparara manze. Lips zimekauka, Eric amepiga kazi manze. Bro ningoje tu pale. Unaona? So that is why nilikuja huku early. Tusaidie pia Eric to offload hizo kazi mingi kwake, mawazo nini. Unajua mtu, unajua haikwangi kazi rahisi.
Na
Kama kupanga watu watakuja kesho watafikiria imekuwa tu kazi rahisi. Juu wanaona tent hapa, wanaona watu wa chakula hapa, wanaona kaburi imechimbwa, wanaona pesa ziko zinafanya ABCD, but there has been a team behind all this.
watajionea wenyewe.
Kuna watu wamekuwa ground, watu wamekuwa Kisumu, wamekuwa Siaya, item yote, na kuna watu wamekuwa kiwa kutoka Nairobi. So tuko wengi. Si kila mtu atapata credit, but tuko wengi. Just know that for it to have happened, the list is long.
Yeah. The list is long.
Hatuwezi appreciate kila mtu, but yeah, that is why.
Yeah. Na kulingana pale mtandaoni nimeona watu wameuliza maswali mengi kuhusu wewe.
Yes, kama gani?
Wewe ni wewe jina yako ni Felix Omondi. Wewe ni ndugu ya Fred Omondi ama mko na uhusiano gani wewe na Fred Omondi?
Sasa hiyo najibu aje manze? Interviews nimefanya mingi na tumefanya interview mingi na Eric na Fred. Kwani hii kitu tutauliza hii swali mpaka lini?
Kuna wengine wamekuwa wakituuliza sasa.
Nimefanya interviews mingi, so wenye wamekuwa wakiniuliza wa refer back to the interview. Interviews zimekuwa nyingi sana.
Tujibu tu kwa niaba ya Shims Media.
Sasa sitawajibu, nitawaambia watu wa Shims Media endeni mfanye utafiti, I say. Fanyeni utafiti. So but naweza sema there are so many people out here who became family and they are more closer to you than your brother, than your sister, and they've been there with you.
Family through friendship. Yeah, it's true.
Kuna wengine yani hata sitaki kuongelelea, but fanyeni utafiti nyinyi, fanyeni utafiti.
Yeah, guys, wenye mnauliza Felix ni nani, fanyeni utafiti ama mumtafute yeye mwenyewe mahali yako.
Angalia interview zetu, angalia interview za Eric, za Fred, za Felix, mtajua.
Mkujeni, mkujeni. Ama mkuje airport sahi sahi, mtakuja kujua mkiwa hapa.
Labda rafiki yako Fred Omondi alikuwa na labda mchumba ambao unamfahamu.
Rafiki yangu Fred Omondi. Hey, Mungu wangu, ati rafiki yangu Fred Omondi.
Amesema mrafiki, ameleta urafiki.
Wacha tuite
Ni sawa tu, ni sawa, ni sawa, ni sawa. So hapo mimi siwezi jibu.
kwa sababu
Eric alikuwa Chiromo. Sisi tukifanya service, Eric alikuwa Chiromo.
Fred.
Akasema wenye wanasema wako na watoto na Fred wakuje, lakini watoto wasikae kama nani.
Mulamwah.
Ama tumbili ama nani ama unajua.
Watoto wasikuje kama wanafanana watu mbili.
So wakuje wanafanana na Fred. Umejua Fred alikuwa na macho kubwa. Kama ana macho kubwa hatutakubali.
Huyo si wa Fred.
But hizi vitu zinakwanga. Nimepata DMs mingi by the way. Watu wananiambia by the way kuna udem ako na mtoto wa Freddy. Unaona? So nimepata messages kama hizo nyingi nyingi. I don't know why these things happen mtu akishakufa.
Wanataka walete mtoto nyumbani.
But me, the only thing I remember, Fred amekuwa akisema kuna mtoto mmoja peke yake. Hiyo ndio amekuwa akisema kuna mtoto mmoja msichana.
Yeah.
Labda unaweza mjua jina?
Ah, hizo vitu siwezi sema hapa. Siwezi sema sahi. Unajua nyinyi mnajua kuchimba watu nyinyi. You guys are very smart.
Anataka kujua ndani mpaka bedroom, eh?
You people are very smart, but I'm also smart, yeah.
Kwa sababu Eriko amesema pale wazi, kama unakuja huko nyumbani unasema uko na mtoto na Fred, afanane Fred, akifanana Mulamwah, upelekee Mulamwah.
Yes. Yes. Exactly. Yeah, exactly. So,
Kwa nini alitumia hiyo mfano?
you know, us, we are comedians, huh? We are never serious. Comedians hatukwangi serious. Lazima tu create tu joke. Unaweza pata mtu, actually nilifanya interviews nyingi sana. I think mmeona interviews zenye nilifanya immediately Fred alipata accident. Watu walinipiga vita bwana. Watu wakasema huyu jamaa anacheka kwa nini?
Kabisa.
Huyu
Nasema hauko serious.
Uko serious, unacheka na watu wanalia.
jamaa kwani wewe ndio umemuua? Unajua? Wewe na Eric, you people should be investigated. Why are you doing interviews while smiling? Mbona mnacheka? Wewe na Eric.
Wakati umesema smiling, kuna interview fulani nimeiona inasambaa kwenye mtandao wa kijamii, bibi ya Fred Omondi ambaye yuko nyumbani, ambaye tumemuona sisi, alifanya interview akicheka.
Yes.
Sijui unachukuliaje mtu akifanya interview akicheka?
Bibi. Bibi.
Alijidai akisema yeye ni mke wake.
Alisema mwenyewe, alituambia yeye mwenyewe ni
Hatujathibitisha kwamba ni ukweli.
Ati ye ni bibi ya Fred.
mke. Na yeye yes.
Alishawasili nyumbani akasema mimi ndiye bibi ya Fred.
Na anaishi kule, not kuwasili tu, anaishi kule. Na hata kwanza yeye ndio ako na yule mtoto msichana.
Ah, hiyo sitajibu. Sitajibu. Nyinyi fanyeni utafiti yenu, sitaki kujibu hiyo.
Unaweza jibu.
Hiyo sitajibu. Sitajibu. It's not in my place to answer that question.
So
But I have the right answer, but I choose not to tell you.
Ai, just tell us.
Yes.
Okay, unaweza tupatia clue.
Siwezi wapatia clue. I have no answer for that question.
We skip that.
Okay, maybe niko na swali moja kando na hii ya Fred Omondi. Maybe kwenye mtandao tunaona huwa unawakunywa mafans wako zaidi na ile kipindi yako ya kuvaa ile bra. Maybe huwa unatoa wapi ile courage ya kuingilia kupata mtu amekaa na
By the way, unavanga.
Ni juju man, eh?
demu wake, unaanza kukula ile chakula, unampea demu wa wenyewe chakula, then yani unatoa wapi hiyo courage na uogopi mtu anaweza kukupiga pale?
Well, you see, si unaona hata Eric, you know we are comedians, yeah? Sisi ni comedians. Kazi yetu ni kuchekesha watu. Na comedian akwangi sawa. Yaani ufikirianga vitu crazy sana. So unaona hata Eric kuna time alikuwa ameenda kwa river, sijui akatoa nguo akaanza kufanya nini.
Vitu zenye crazy.
Do you remember that clip?
Yes.
Yeah.
And there's so many examples zenye za peana. It's only now that I'm limiting myself to Eric kwa sababu Eric naweza mchongoa, naweza sema Eric kuna kichwa kubwa, Eric kuna macho kubwa, Eric ni fala, but ana understand si uchokozana hivyo because we are comedians, unaona? Ndio maana sitaki kutumia example ya mtu mwingine. So you have to be creative, lazima ufanye kitu yenye haijafanywa. Unaona? Nikifanya kitu yenye kila mtu amefanya, sitakuwa unique. As long as sijaharm mtu na sijafanya kitu mbaya kwa society. As long as I'm entertaining people, I have to be creative. Kuna vitu mpya sana zenye nimefanya. Watu ukiangalia nimefanya videos hapa Kisumu, maprank, mtaziona. So creativity ni mingi.
Na maybe wale ambao unawafanyia ni wale watu ambao unawajua ama abruptly tu unakuta mtu yeyote na unamfanyia hiyo kitendo ambao
Okay, first of all, it's not as easy as you people think. Ukiona ni Felix Omondi amefanya video. Hiyo video, kuna video kama nne nimefanya zenye hazijawaka. So that nimebaki na hii video moja yenye nimepost. So wanaona huyu jamaa amefanya video, amekula chakula ya mtu hajapigwa. Hawajui kuna ingine yenye umepigwa yenye hujapost. You see? So it's never easy. As much as nimepost ile fulani yenye imeweza imeenda, msifikirie kuna zingine zenye sijapost. Secondly, nikifanya hizi vitu, I have to have money. Lazima nikuwe na do za kufinance kwa sababu kula chakula mtu Lazima nilipe hiyo food, nimbuyie food ingine na nimlipe kwa sababu nitampost social media.
Lazima urudishe.
Nasema ah, sawa, ni post. You get it? So ikwangi rahisi, it's never easy.
Na kulingana na hii kazi umekuwa ukifanya, kuna siku maybe vile wewe huwa una risk sana. Kuna siku umewahi piga ukaumia nini ama?
Ah, bro, Mingi sana. Sasa the funny thing, hizo video za kupigwa, ukifanya clip ya kupigwa ndio inaenda viral sasa. Kuna clip fulani yenye nilifanya, nilienda kukula chakula. Kuna jamaa alikuwa anapika chapati. Nimepin pale kwa social media. Then nikaenda nikachukua hiyo chapati ikispiniwa kwa pan.
Moto.
Nikiingiza tu hivi kwa mdomo nikasikia pa! Nikiangalia hivi naona tu white. Na kamganga. Unaona? Nilipost hiyo video ilipata sijui 1 million views within hata iko imefika 24 hours. Right now iko na the highest views. So vitu kama hizo ndo zinanipea views.
Kumaanisha siku unapigwa ndio unapata views.
Nipigeni manzi, nipigeni.
Watu Kujeni, kujeni mpigane huyu jamaa.
Na maybe niko na swali lingine kuhusiana na hiyo kipindi ambayo huwa unafanya.
Yes.
Maybe, kama maybe uko na mpenzi, maybe ka girlfriend ama
Ama unatafuta mumama kutoka UK.
Huwa anachukulia vipi hiyo character yako juu tunaona unavaa zile nguo mavazi ya wanawake, maybe anakuchukulia vipi?
Unajua maybe wengine watasema huyu ako ile chama ingine, huyu hayuko sawa, huyu ako zigzag. Yani kumaanisha yuko kitu opposite ya zigzag ni Usiseme.
Straight.
So wanasema labda huyu ako zigzag. So msichana wangu ndiye anaweza jua kama niko, kwa sababu yeye ndiye anajua kitu anapitianga. So atawajibu yeye.
Ako wapi?
Wewe niko na mtoi. First born wangu anaitwa Eliana.
Okay,
Ni msichana mrembo sana, brown
Kumaanisha hauko soko.
Labda tu turudi pale kwenye mada kuu ambayo inatufanya mpaka sasa hivi tuko hapa kwenye airport.
Yes.
Labda tu mna mpango gani? Je, mwili ukifika utaenda na gari mpaka kule Sega ama mtatumia means of transport gani?
Nilimwambia before, the idea was to fly via helicopter, right? But sasa ni usiku. From here we don't have another airport in Siaya. Hakuna airport ama iko? Nyinyi ndio watu wa Kisumu. Kuna airport Siaya?
Hakuna airport.
Hakuna, si ndio? So from here to Ugenya, Sega, it's like 1 hour 30 minutes. Na ukiwa na gari uendeshe kama wazimu unaweza fika maybe na 1 hour. So na tutaki kufanya hivyo.
Gari za miraa.
Gari za miraa zinaweza fika na 45 minutes. So from here umeona hearse pale, umeona gari pale. Tunataka kwenda tu polepole tufike Sega, tu body ingie kwa home. Yeah, ni hivyo tu, tunaenda tu na gari.
Mtapatia watu muda wa kutazama mwili Kisumu ama hamtapeana?
It's not in my place to answer that question because there are people who are dealing with that right now. But I don't think it will happen. Si kesho tuko na mazishi na ni huku tu chini. Si watu wakuja ise. Hata another thing, tukishafika home, si watu wana view the whole night mpaka asubuhi. Mbona wa view hapa kwa airport? You see?
So ulisema kwamba mwili unakuja kama cargo.
Exactly.
To explain to these people watching you, labda hawaelewi cargo namna gani.
Ah, jamani, nani haelewi cargo? Nani haelewi cargo ni nini?
Cargo ni ndege ya mizigo.
Okay.
Mizigo.
Kuna kwanga na ndege zenye zinabeba watu. Then kuna ndege zinabeba cargo. Cargo unapata ni maybe mabag, Maybe ni maviti, meza, nini. So normally body ikikuwa transported, inakuwa transported kama cargo. Kuna vile inawekwa nini inakuja kama mzigo.
So Fred Omondi anakuja kama mzigo.
Fred Omondi ni mzigo.
Wachana na huyu, wachana na huyu, wachana hiyo swali.
So, maybe wanauliza swali muhimu hapa, wanauliza kwamba wamesubiri sana waweze kuona mwili ya mwenda zake ikiweza kutua kwenye uwanja huu.
Mali naenda
Maybe unaweza waarifu maybe mwili iliweza kutoka Nairobi saa ngapi na itaweza kutua saa ngapi?
No, I can't say that kwa sababu siwezi pigia Eric sahi. Nikimpigia atakuwa flight mode.
Okay.
Unaona? Nikimpigia atakuwa flight mode. Na ndege ikiingia hapa mtasikia waki announce.
Okay.
Unaona? So
hata ni kama ni
Ni ndege inakuja.
Ndege imearrive.
Yeah. So maybe hiyo ndo ndege, maybe hiyo ndo ndege yenye tumekuwa tukingoja.
Naam.
Yes.
Kutoka Shims Media, labda unaweza ambia nini watazamaji wa Shims Media kutokana na matanga ya Fred Omondi?
Watu wa Shims Media naweza waambia tap tap the screen, share the live, send us gift, subscribe to our YouTube channel. Tutumie lions, vitu kama hizo.
Asante sana. Okay, Unaweza tamatisha sasa.
Asante. Tamatisha.
Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe. This is our Shims Media. See you next time.
Okay,
Bye bye.
Naam. Naam, kama unavyotazama kwenye video yangu, mwili wa Fred Omondi umeweza kuwasili hiyo ndege ambayo unaona pale. Mwili umeweza kuwasili, utaiona ndege hiyo ambayo imebeba mwili wa Fred Omondi, na tumeweza kuarifiwa tu kwamba mwili wake umebebwa kama cargo, yani kama mzigo katika ndege hii ambayo unaona imeweza kuwasili hapa katika uwanja wa Kisumu International Airport, na ndege hiyo inaweza kusongea kama unavyotazama kwenye video yangu, inatumulika, inaweza kujongea jongea. Kama unavyotazama itakuwa inapiga kona pale.